Binafsi mimi kama Ambokile Chuma cha Mjerumani siungi hoja hii ya kuwapatia watu uraia.
Haukubaliani nalo?
Kubaliani nalo. Kwa nini? Nchi tuna Watanzania wengi sana, si ndio? Huu ndio muda sahihi. Natamani kuona hata watu wengine wenye ushawishi zaidi. Huu ndio muda sahihi, si ndio, wa kuangalia soka la kisasa linahitaji nini kuandaa wachezaji wetu kwenye miaka 10 baadaye waje kuwa bora zaidi. Ni heri tusifanye hili jambo, lakini tuwe tuna programu ambayo baadaye itakuja kuleta matunda, tuwe na Watanzania wa kujivunia, Watanzania ambao sio mamluki. Lakini hawa mfano, leo kuna kipindi Bernard Morrison alikuwa anazungumza mtandaoni, si ndio? Kwamba mimi nataka uraia wa Tanzania. Haya, leo hii angetusaidia. Tuzungumze kwa kweli. Kipindi kile wakati uko Young Africans na Simba, hayuko kule, angetusaidia. Tuache haya mawazo mafupi. Twende katika programu ya kuandaa wachezaji wetu wenyewe. Tukajifunze Senegal wanafaulu vipi na mataifa mengine, Guinea wanafaulu vipi. Leo hii Guinea wametuletea golikipa hapa, si ndio? Musa Kamara, Manula anaingia pale. Lazima tuangalie Manula na kipaji aliendelezwa vipi, si ndio, hadi awe bora kukompiti ubora wa Musa Kamara. Djigui Diarra yuko Young Africans. Lazima tuangalie yako mataifa ambayo yana mapigano nchini kwao, lakini misingi ya mpira wamesimama nayo. Wako Simari wale wanavurugana kila siku. Lakini leo Djigui Diarra si yule. Leo Djigui Diarra akiumwa kila mmoja anashika kichwa. Golikipa ambaye yuko pale hana sifa za golikipa. Maana yake nini? Twende kwenye kuandaa wachezaji wetu. Kwa mimi hii hoja kwangu ni hoja ya kipuuzi. Yaani siungi kabisa kabisa. Yaani sisi tupo hasa maisha ya Watanzania yatakuwaje? Si ndio? Yaani maisha ya Tanzania yatakuwaje? Leo tuna vijana tumeona hapo Copco. Unaona ni timu ambayo inacheza haina mpango wa kufunga. Wana mpira wa kizamani. Yaani mpira wa kucheza wa kupiga chenga za hovyo ambazo hazina direction kwamba sasa tunamtafuta mpinzani.
Yaani kikubwa wanacheza mpira bila kuwa na malengo yoyote.
Hakuna malengo yoyote. Haya leo badala tuingie kukukemea haya mambo ndio kwanza tuna entertain. Sawa, yako mataifa ambayo yamefanikiwa hivyo, lakini mfumo wa kuandaa wachezaji wao ukoje? Kuna mataifa ambayo yamebadilisha uraia, mfano kama Ufaransa, lakini kwa asilimia kubwa wale wa Faransa wamezaliwa kule, hawajatokea Afrika huku, si ndio? Maana yake nini? Ufaransa hata kama wana watu ambao ni weusi kama sisi, lakini kwa asilimia kubwa wale jamaa wana academy na ligi za vijana ambazo ni bora, wamewafundisha pale. Haya, sisi tumewafundisha watu wetu hapa, tunakwenda kuhangaika na mtu ambaye ana miaka 28. Hivi tuko sawa sawa kweli?
Ambokile sawa, watu wanakutazama, lakini hili tumeona Watanzania wengi hasa mashabiki wamelipokea. Kumekuwa na utani wa kina Jean Chezewa, tunaona paka wanaitwa kina Jean Chezewa, Mwakitalema, kina Debra Mavambo ameshapewa paka na ubini, tunaambiwa ameshapewa paka na mashamba Kyela huko utani huo. Sasa kama kwa Watanzania mashabiki, wananchi wenyewe wamelikubali hili, na wapo ambao wanaenda mbali wanasema labda hii hoja inahitaji watu waeleweshwe sana. Wewe kwa upande wako kama mtu ambaye unatazamwa na kusikilizwa zaidi, unaweza kuambia nini wanaokutazama?
Kwanza tuache uhuni na kejeli na mambo ya hovyo katika soka la Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vinavyotuumiza Watanzania, tunapenda mambo ya hovyo sana kuliko mambo ya professionalism. Amini ninachokwambia. Tazama, baada ya Singida kusema wachezaji wale wameomba, sawa, nilitegemea kuona Simba au Yanga kuja kukemea. Licha kuwa Yanga nawapongeza bado hawajaja na issue hii ambayo wamekuja nayo.
Kwa hiyo Yanga unawashauri wasiingie kwenye huo mkumbo
Sitamani kuona timu kama Yanga Africans wakifanya uhuni kama ambao Simba ameufanya.
wa kuombea wachezaji 9.
Nilitegemea kuona Simba wanakemea vikali kulinda maslahi ya wachezaji wazawa. Umenipata vizuri? Leo kuna wachezaji wako pale. Simba ina wachezaji wazawa wengine hata namba hawana. Wakina Karabaka tujue wamepotelea wapi. Wakina Duchu wako pale. Si ndio?
Hawachezi.
Wamewahi kukaa na kufikiri kwamba kuna haja ya kuweza kupeleka hata proposal popote. Jamani, sisi Simba na Yanga tunapeleka proposal kwa Karia na kwa serikali. Bwana, ili tuwe na timu bora tufanye hivi. Mimi nashindwa kuelewa hata elimu ya baadhi ya watu ambao tuko nao katika soka la Tanzania. Tunasema ni watu wa mpira, kumbe ni wapigaji tu, kwa sababu wanashindwa kutusaidia mambo ya professionalism kuhusiana na mpira. Wanipata vizuri? Leo kuna watu wanakwenda kwenye semina za CAF, wanakwenda kwenye semina za UEFA, wanakwenda kwenye semina za FIFA, lakini hakuna mtu tusaidia.
Kwa hiyo huenda kwamba labda hata ambao wanapewa ama wanakabidhiwa haya majukumu ya kuandaa michakato kama hii, kwamba professional yao sio football.
Nisikilize, upigaji sio mzuri. Mimi nilishasema siku moja, kuna timu moja niliwahi kuwashauri imeshuka ligi kuu.
Baada ya kupanda ligi kuu akapata udhamini. Nikasema, nikaanza kuambia hivi, kwa mmeshindwaje kutengeneza mpango mkakati timu yenu ibaki ligi kuu ili muendelee kupiga pesa ya mwendelezo kulikoni kuipiga mazima na timu kushuka? Hawana majibu. Nikagundua professionalism haipo. Unanipata vizuri? Huu ndio muda wadau wa soka, si ndio, kupeleka mawazo kwa Karia na Oscar Mirambo kama mkurugenzi wa ufundi, si ndio? Hizi academy zote ukiziangalia hizi, hata tuwe nazo 100, lakini kama hatuna mfumo bora wa ligi ya vijana kuanzia miaka 9 walau miaka 12 mwisho 15, maana yake 16 unaweza ukacheza Premier, si ndio? 16 17 unaweza ukacheza Premier. Shehe, amini ninachokuambia, hata tuwe tuna academy vipi, kama hatutakuwa na mfumo bora wa ligi yenye ushindani kwenye kushindana kwenye kushinda, hatuwezi kutoboa, kwa sababu tumechagua maisha ya siasa. Yaani kuwa na academy nyingi ni sawa na shule ambayo wanafunzi hawafanyi mitihani. Utajuaje ubora wa mwanafunzi?
AMBOKILE, kuna gazeti moja nimeliona, lakini pia kuna mtu alikuwa anazungumza, sikutaka kumwamini, lakini nimeona kuna gazeti nikabidi niamini tu. Jean Charles Ahoua yeye amekanusha kwamba hahusiki na anaipenda sana nchi yake, na anasisitiza kwamba yeye hajahusika kwenye kuomba uraia wa Tanzania, na tayari mwenyekiti wa Simba Mzee Mangungu kwamba kuna sahihi yake pale kwamba yeye alithibitisha jambo la wachezaji 9 kuombewa uraia.
Kama baadhi ya wachezaji wa Simba, si ndio, hawa wa kigeni wamekanusha taarifa hii kwamba wao wanataka uraia wa Tanzania, maana yake management ya Simba imejivua nguo.
Ahoua anasema naipenda sana nchi yangu,
Na hata mimi nampongeza kwa sababu uwezo ukapenda taifa ambalo kufuzu AFCON kwa mbinde, kuchukua ubingwa tu kwa mbinde.
na umekuja mwaka huu.
Shaka hivi kweli kabisa, yani mtu aache kuwa na role model kama Didier Drogba, aje kuwa na role model yuko kutoka Tanzania. Wao ulisikia wapi? Ni jambo la ovyo sana. Management ya Simba sio kila jambo la kukurupuka. Sio kila jambo la kukurupuka. Nilitamani kuona Simba kwa hiki ambacho wanachokisema kwamba ni majanti. Huu ndio muda wa kuona sasa mambo ya kiprofessionalism. Lakini sio haya. Sio haya. Jean Charles Ahoua amenukuliwa amesema hicho kitu. Haya, unasemaje hapo? Utamfukuza Jean Charles Ahoua?
Sawa, mimi nataka tumalize swali langu la mwisho na ukimaliza tumemaliza. Wewe huwa unapostiwa na kina Ally Kamwe, kina Ahmed Ally. Ahmed Ally alisimama na akathibitisha kwamba ni kweli wamewaombea wachezaji 9 uraia na huo ni mpango wa timu, ingawa uraia ni faida ya mtu. Wewe Ahmed Ally wanakuposti na Ally Kamwe wote huwa wanakutazama unapozungumza. Wewe Ahmed Ally unamwambia nini?
Kwanza kwa Ally Kamwe, kwa sababu nimemsikia jana kwa kile ambacho amekisema kuhusiana na uraia wa wachezaji, labda ikitokea mchezaji wa Yanga aombe yeye, ninapongeza katika hili kwa maana kwamba Yanga inaonekana ni timu ambayo haipendi upuuzi huu ambao unaofanywa kwa wanajielewa.
Kwamba wanajielewa.
Lakini kwa Maalim Ahmed Ally, kwa hiki ambacho naye kuthibitisha kweli wamewaombea, acha tu niwaambie ule ukweli, hiki ambacho anachokifanya, hiki ambacho amekifanya, wamejizalilisha Simba.
Ingawa ukweli ni mchungu.
Wamejizalilisha Simba. Yaani sana mtu ambaye unajisifia mwanamke umemapproach kakukubali, kumbe hajakukubali. Ndio haya kile Jean Charles Ahoua.
Wewe wanatoka
Anatoka pembeni anasema aka mimi sina hata mpango.
kwamba labda huwa anafikiria kwamba sasa Ivory Coast ikisikika kwamba mimi nimeomba uraia Tanzania.
Hapana, Simba itamani tu kutembea na upepo hapa. Hii ilikuwa ni kiki ya kipuzi kabisa. Hii ilikuwa ni kiki ya hovyo. Sikutegemea kuona management kama ya Simba namna ambavyo ilivyo, ina watu wa mpira namna ile kuja kutoka hadharani na kuzungumza mambo kama. Nilitegemea waraka wa Simba kulaani vikali kwamba Singida mnachokifanya mnakosea. Kanuni au sheria ni wachezaji 12 wa kigeni. Hiki mnachokifanya sio sawa.
Maliza bwana AMBOKILE.
Tuandae watu wetu. Tuandae watu wetu, lakini vinginevyo kwa sababu tunapenda mambo ya hovyo hovyo haya, sijui tuta struggle sana katika soka la Tanzania.